Mwenyekiti, kazi imefanyika, lakini tunalo jambo la kulifanya kwa ajili ya kazi ya tarehe 27. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 27 Novemba ambayo ndio tupo mwezi huo, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, matamanio yangu ni kuona 94.9% ya wananchi wa Nyang'hwale waliojiandikisha kupiga kura wote wanaenda kupiga kura ili kuwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, lakini wajumbe wa halmashauri katika maeneo yao. Ombi langu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, nyie ndio ambao mna watu kule ambako mnakuongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana sana kupitia baraza lako na waheshimiwa madiwani mlioko hapa, twendeni tukawahamasishe wananchi wakapige kura. Na mwaka huu kama tunavyofahamu, hakuna kupita bila kupingwa. Maana yake hata kama kijiji ambacho kipo kwenye himaya yako ya kata unayoiongoza ambacho kimesimamisha mgombea wa chama kimoja, hakikisha watu wanaenda kupiga kura ya ndio kwa ajili ya chama hicho ili tupate uongozi wa serikali ya kijiji. Ombi hili ni maelekezo kwa watendaji wa kata wote tulioko hapa. Ili ni ombi kwa waheshimiwa madiwani, lakini narudia tena ni maelekezo kwa watendaji wa kata wote mlioko hapa. Twendeni tukahakikishe tunawapeleka wananchi kwenda kupiga kura. Tunawapeleka kwa namna gani? Ni kwenda kuhamasisha kwamba kupiga kura sio suala litakalochukua muda wao, ni suala linaloenda.
Lakini mimi nataka niwakumbushe, kwa sababu uchaguzi huu Novemba 27 tunamaliza. Baada ya hapo tunaendelea na mambo mengine. Tunatakiwa tuende tukasikilize kero za wananchi. Tunatakiwa tuzisikilize kero za wananchi, lakini pia tuzitatue. Sasa kwenye kuzitatua kuna mambo mengi, unaweza ukazitatua wewe pale, unaweza ukamshirikisha ngazi nyingine na ngazi nyingine. Kikubwa, kero za wananchi lazima zitatuliwe, na lazima wananchi wafuatwe, waulizwe wana kero gani ili tuweze kuzitatua. Kwa hiyo niendelee kusisitiza viongozi, hakikisheni mnapata kero za wananchi, mnazitatua. Zile zinazokuwa ngumu mnaziwasilisha kwenye mamlaka zinazohusika. Lakini sambamba na kero za wananchi, hakikisheni mnapata kero za watumishi, kero za watumishi ambao mnawasimamia. Mtumishi ambaye unamsimamia kama ana changamoto hawezi kwenda kufanya kazi vizuri kwa wananchi. Kwa hiyo hakikisheni nyinyi kama wasimamizi wao mnazijua na mnazifanyia kazi.